Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes, Hassan Mwakinyo ameandika, anasema hakuna maana ya kuendelea kuwa na washikaji karibu ambao huna msaada na cheo au nafasi zao walizopo. Maisha ya dunia ni kusaidiana leo tu, ahera itatenganisha watu wema na wabaya. Hivyo kama wanao hawatakufaa leo ukiwa hai duniani kwa nafasi zao, that means haifai kuendelea nao. You eat alone, you die alone. We are ready for the title defense. Akaweka emoji ya ngumi namna hii. Yes. Huyu ni bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Hassan Mwakinyo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika ujumbe kama huu ambao kila mmoja ameweza kuongea la kwake. Wengine wanahisi huenda kuna baadhi ya watu wenye nafasi nzuri tu kwenye serikali na maeneo mengine wanashindwa kumpa msaada Hassan Mwakinyo, lakini pia wengine wamefika mbali akasema kwamba Hassan Mwakinyo ana jicho la tai, manake ana vitu vinavyomsukuma kusema na hivi vitu vinaishi leo na kesho. Kwenye huu uandishi wa Hassan Mwakinyo inaonyesha wazi anatoa funzo ya kwamba kama una mtu ambaye ana nafasi fulani katika jamii husika na hiyo nafasi yake haikusaidii wewe, haina haja ya kuendelea naye kwa sababu ni rafiki ambaye hataki kukushika mkono. Na Hassan Mwakinyo ameweka wazi kwamba endapo utakuwa na mtu wa aina hiyo, ni heri ukaachana naye kuliko kuendelea naye. Na ametukumbusha hapa kitu, amesema kwamba mtu kama leo uko hai hakufai wala hakusaidii, akumbuke tu kwamba tukifika ahera mchujo utafanyika, kuna watu wema na watu wabaya. Hiki ndicho ambacho amekiandika Hassan Mwakinyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Yes, Hassan Mwakinyo ni bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania, bingwa WBO, ubingwa ambao ana kibarua cha kutetea tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka huu 2024 pale Warehouse Masaki, Dar es Salaam. Hassan Mwakinyo siku hiyo atakutana na bondia kutoka nchini Ghana Patrick Allotey kwenye ubingwa wa WBO Africa Division ya Middle. Yes, lakini pia kwa sasa Hassan Mwakinyo anashika nafasi ya kwanza Afrika kwenye uzani wa kati, na hii imekuja baada ya kutoa ubingwa wa WBO Africa. Ubingwa wa WBO Africa aliutoa pale visiwani Zanzibar baada ya kukutana na bondia kutoka nchini Ghana Elvis Ahog, pambano ambalo liliweza kumalizika kwa technical knockout raundi ya 7, huku Hassan Mwakinyo aking'ara kwa kuonyesha burudani nzuri kwelikweli kwenye mchezo wa masumbwi. Wengi waliweza kumpongeza kwa kile ambacho alikionyesha mpaka kufikia hatua ya kutoa ubingwa wa WBO Africa. Kwa sasa Hassan Mwakinyo anashika nafasi ya 36 kidunia kati ya mabondia 1675 katika ardhi ya Tanzania. Anashika nafasi ya kwanza kati ya mabondia 30 kwenye uzani wa kati akiwa na hadhi ya nyota 3, huku akishika rekodi ya kuwa na jumla ya mapambano 25, ameshinda 22, amepoteza matatu akiwa hana sare hata moja. Mwamba huyu ana raundi 133 kibindoni. Tarehe 31 ya mwezi wa 5 mwaka huu 2024 ana kibarua cha kutetea taji lake dhidi ya Patrick Allotey. Yes, kwa huu ujumbe ambao ameuandika Hassan Mwakinyo kusema kwamba ukiwa na rafiki ambaye ana cheo na nafasi fulani lakini hiko cheo hakikusaidii wewe, huna sababu ya kuendelea naye, ni bora ukaachana naye. Wewe kwa upande wako ulikuwa una maoni gani kwa hiki ambacho amekizungumza Hassan Mwakinyo? Lakini pia unadhani Hassan Mwakinyo anamzungumzia nani mwenye cheo ambaye huenda Hassan Mwakinyo hasaidiwi? Tukutane kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi naomba usubscribe.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.